Wanahubiri makanisa, sema una mdomo, lakini siku itafika yenye utajua hatukukuwa na wazimu, tulikuwa wahubiri. Haya, soma hiyo.
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Hey. Ndiyo. Aha. Aha. Safi. Twende. Hey. Hey.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
ndiyo. Hey. Twende.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Msujudieni yeye. Na unaona huyo malaika wa kwanza anawaita watu waje wamwabudu Mungu, waje wamwabudu Mungu. Kujeni mwabudu Mungu aliyeumba. Unaona? Kwa hivyo ni ibada. Kwa hivyo kama mtu ni mhubiri wa leo, lazima ahubirie watu ibada na namna watu watakavyoenda kwa ibada. Huo ni ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa pili
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
akisemaje? Umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkubwa,
mji ule ulio mkubwa.
maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washarati wake.
Hey. Unaona, ujumbe wa pili, ujumbe wa pili, ujumbe wa pili, lazima mhubiri atakayetaka watu wa leo waokoke Nairobi hii, lazima awaambie watu wa Nairobi, Babeli imeanguka. Leta hiyo, Babeli imeanguka. Na vile Babeli imeanguka, lazima aambie watu hii Babeli ambayo imeanguka ni Babeli gani? Babeli gani hii ambayo imeanguka? Kwa hivyo watu wa Mungu walio ndani ya Babeli, hebu sikia, malaika wa pili anasema Babeli imeanguka, Babeli imeanguka. Ni ujumbe wa pili. Ujumbe wa tatu anasemaje?
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awe yeyote
Ndiyo, mtu awaye yoyote
akimsujudia huyo mnyama
akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake,
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
hey, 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 ndiyo, pasipo. Kwa hivyo wahubiri ambao wamechukua wahubiri Injili wanahitajika, kitu ya kwanza, waite watu waabudu Mungu aliyeumba. Ya pili, waite watu watoke ndani ya Babeli, watu wa Mungu walio ndani ya Babeli wahubiriwe Babeli imeanguka, waokoe nafsi zao. Ujumbe wa tatu, waambiwe ya kwamba mnyama wasimwabudu, sanamu yake wasiabudu, na chapa yake wasije wakapokea. Sasa swali inakuja, katika wahubiri wote ambao unawajua, wenye wako kwa TV, wako kwa redio, ni nani umesikia anaguzia hizo vitu? Na hizi vitu ndio zimebeba injili yote ya kuokoa mwanadamu, hizo vitu ambazo umeona. Hata utoe zaka na umemuinamia mnyama, mbinguni ukanyagi. Hata uvae nguo ndefu na umeinamia sanamu ya mnyama, mbinguni uingii. Hata uvae suti na umepokea chapa ya mnyama, mbinguni uingii. Kwa hivyo hata kama utafanya mambo yote, lazima utoke ndani ya Babeli, usimuinamie mnyama, usiinamie sanamu yake na usipokee chapa yake. Kwa hivyo watu wanahitajika waambiwe leo, Babeli, Mungu ambaye anaabudiwa huyu ni nani? Anaabudiwaje? Babeli hii imeanguka ni gani? Mnyama huyu ni nani? Sanamu hii ni nini? Na chapa hii ni nini? Sasa nataka nitaje, kama utakataa uje ukatae kwa hoja, si kwa fujo. Sasa nataja, maana tumekuwa na nyinyi kwa hiyo muda wote. Kwanza, huyu Mungu ambaye anaitwa aabudiwe ni Mungu mmoja, si miungu watatu, ni Mungu mmoja Anaitwa abudiwe, ana ibada yake, na kile kinatambulisha watu kwenye ibada yake. Hii nataka niseme na nisidilie, nisidilie kabisa, wewe umie kama unaumia. Ana siku yake ya ibada inatambulisha watu wake. Sikia vizuri eh? Ana siku yake ya ibada inayetambulisha watu anayemwabudu. Lakini leo watu ambao wanaenda kuabudu Mungu leo wamekuwa watu ambao wanaitwa ignorant, watu ambao wanaignore maneno. Wanaignore aje? Wanasema hata siku ya kuabudu haina maana. Mtu anaweza akaabudu siku zote, haina maana. Unaweza ukaabudu siku zote, lakini Biblia kumbuka, imesema malaika wa kwanza, kujeni muabudu tumsujudie yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo katika kuabudu, hiyo siku ya ibada lazima ihubiriwe, lazima ihubiriwe. Bila kuhubiri hiyo, utakuwa wewe bado mahubiri yako iko na taabu. Siku ya ibada ni Jumamosi, Sabato ya Mungu inawatambulisha watu wa Mungu. Kama una swali utauliza. Alafu hiyo kiti la Mungu iweka hapo. Kama una swali, siku ya kutambulisha watu kwa ibada ni Sabato ya Mungu Jumamosi kwa mujibu wa Biblia. Kama una swali kuja ulize. Hiyo tumemaliza. Tunaingia Babeli. Babeli ambaye inazungumziwa leo, Biblia iko na Babeli tatu. Babeli ya kwanza inapatikana Mwanzo 10, inaitwa Babeli ya Nimrodi. Babeli ya pili alitawala Nebukadneza. Babeli ya tatu inaitwa Spiritual Babylon. Kwa hivyo watu ambao leo wako Babeli hawako kwa Nebukadneza, wako kwa Babeli ya kiroho, na ndiyo mwanamke huyu tulimsoma. Msome 17:5 Yohana, ndiyo huyu.
Inasema,
Usome usikie kama ni mimi niko na wazimu ama ni Biblia. Kama mimi utanikataa, kama nimesema yangu kataa, lakini kama ni Biblia, sasa mimi nakuchallenge. Kama wewe utavunja challenge yangu, ndio nitaonekana napoteza ama sijielewi. Haya, soma hiyo.
akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye vichwa 7
Ndio, ndio. Ha? Mwenye vichwa saba.
na pembe 10.
Ndio.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa kwa nguo ya rangi ya zambarau
Hey. Unaona ametajwa mwanamke amevaa mavazi ya zambarau na nyekundu safi.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
Hey.
Na mwanamke yule inasema,
Mwanamke huyu hey.
na mwanamke yule alikuwa amevikwa kwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kita cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya washarati wake.
Hey. Aha. Aha. Hey. Twende. Aha.
Na katika kipaji cha uso wake
Katika kipaji cha uso wa huyu mwanamke
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, Babeli Mkuu, Babeli Mkuu.
nani? Hata nani? Hata nani? Kumbe leo ukiambia watu watoke ndani ya Babeli, lazima wawe ndani ya nani?
Ndani ya huyo mwanamke.
Kwa hivyo hii ndio inaitwa spiritual Babylon. Sasa hapa si uende uulize mchungaji wenu. Huyu mwanamke usikie akikupea maneno yenye hata ingii kwa akili hata kidogo. Maana wahubiri wa leo wanahubiri maneno badala wahubiri neno. Haleluya. Huyo mnyama ni shetani. Yule mwanamke ni Jezebeli. Awe. Hiyo haingii. Lazima mwanamke huyu ameitwa na Biblia Babeli mkuu. Kwa hivyo mimi leo kama mimi ni mhubiri wa kweli, lazima niwaite watu kutoka ndani ya Babeli hii ya kiroho. Lazima nikwambie huyu mwanamke ni nani kwa mujibu wa Biblia. Badala umujibu kile ameuliza, umekuja kumfanyia vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu. Jameni, huyu mtu amejibu mama? Yaani hata kukaribia kujibu hiyo swali. Yaani wewe umekuja kufanya tu vitu zingine za ajabu ajabu.
Hiyo ndio ukafanyie kule kunaitwa sijui kwa vichekesho. Sasa hebu nipe 19:19. Hiyo ndio swali mama aliuliza.
Inasema
Hakuuliza hapo, andiko hiyo haisemi Yesu ni kifungua mimba. Na haja kidogo ninakutangazia mada. Tena mama hakutumia Biblia. Sasa wewe umeenda kwa Biblia kusema mzaliwa wa kwanza aitwe mtakatifu. Swali mama aliuliza kwa Qur'ani. Sasa Biblia, Qur'ani ndio inajibiwa na Biblia. Biblia watu. Soma hiyo.
malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Ili mama ameuliza huyu mwana malaika alitoa wapi? Na akimuleta alikuwa amemweka kwa bagi ama alikuwa amemweka kwa karatasi ya nylon? Sasa yeye hajajibu huyu mwana alitolewa wapi, na kama Mariamu angesema huyu mwana sitaki, huyu mwana malaika angerudisha wapi? Amejibu jameni?
Hajajibu.
Mwana alitolewa wapi?
Mbinguni, mbinguni wa Mungu.
Alitolewa wapi? Na ni wa nani? Hiyo tu ndio mama alikuwa anahitaji kujibiwa. Sasa unakuja ati angerudishwa tukikosa Mungu. Alikuwa anauliza hiyo.
Kisha na mwisho amepinga Qur'ani ya kwamba Yesu si mtakatifu.
Yaani anatafuta ushindi, hafundishi. Unaona eh? Haja yetu ya leo imekuwa ya kwamba Yesu ni Mungu, tukasimamisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye na asili ya uungu. Na jina ambayo Yesu ametumia hapa duniani, akatumia jina la baba yake. Akasoma 2:9 Waibrania. Haya, soma hiyo Waibrania.
2:9 inasema hivi, katika 2:9 kitabu ni cha Waebrania,
Kwa sababu hakuna malaika ambaye angesulubiwa kama Yesu. Yesu alifanywa mdogo kuliko malaika akafa msalabani. Unaona eh? Hakuna malaika alisulubiwa. Soma hiyo.
ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti, ya maumivu ya mauti.
Kuliko safi. Safi. Kwa sababu ya nini? Sasa kwa nini hukutusomea hiyo sababu hiyo? Sasa tukikuja katika hali ambayo tunazungumzia saa hii, nipe 1:4 hiyo Waibrania.
1:4 inasema hivi, katika 1:4 kitabu ni cha Waebrania, amefanyika bora bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao
Waibrania. Ndio. Yesu amefanyika nini? Kuliko. Kwa nini? Lilivyo. Kumbe Yesu ana jina ambalo amerithi na ni tukufu kuliko la nani?
la malaika.
Si angetuambia hiyo jina ni nini? Zimemuuliza kama ni maharagwe ama ni maembe. Mada ya kesho. Mada ya